Baada ya mfanyabiashara na mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita, Simba pia wametoa taarifa yao, lakini ikumbuke kuwa Chama kikao ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Chama na uongozi wa Simba Sports kimemalizika muda huu na mwafaka umepatikana. Clatous Chota Chama ataondoka kuelekea nchini Uturuki pamoja na kiungo mwingine wa Simba Sports ambaye ni mpya amesajiliwa hivi karibuni kutokea Al Hilal ya Sudan, Fabrice Ngoma, raia wa Kongo. Chama alikuwa anahitaji mkataba mpya ambao utakuwa na mabadiliko ya mshahara wake. Simba Sports ipo tayari kumpatia Chama mkataba mpya pamoja na kiwango cha mshahara ambacho anakitaka pale tu atakaporejea kutoka Uturuki kwenye maandalizi ya msimu wa pre-season. Kiwango cha mshahara ambacho amekihitaji atalipwa kuanzia msimu ujao wa 2023 2024 kama ambavyo alikuwa anahitaji, na mkataba mpya wa mwaka mmoja utakaomfanya aendelee kusalia Simba Sports hadi mwaka 2025. Hivyo Chama bado ana miaka miwili ya kuendelea kutumikia Simba Sports. Lakini taarifa ikufikie kwamba muda mchache uliopita Simba Sports sasa wametoa taarifa rasmi kuhusiana na Clatous Chota Chama. Wameposti picha katika ukurasa wao rasmi wa Instagram na kuandika, tabu iko pale pale kwa wapinzani. Clatous Chama na Fabrice Ngoma siku ya Ijumaa Julai 21, 2023 wataanza safari ya kwenda kwenye kambi yetu nchini Uturuki. Hashtag Simba nguvu moja. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema Simba wamemalizana na Chama. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Molondo, producer wangu ni Edwin TZA.